Sasa kama tangu siku ya kwanza tujafika popote, tayari mnaanza kudanganya huu mradi, na ndio maana miradi ya afya haiishi kwa wakati na thamani ya fedha inakuwa hakuna. Wewe hapa tunaanza kusoma, unasema kwamba ndoo moja, ndoo tupu ya plastiki inauzwa sijui 1500, 2000, mnasema 12,000. Kamba 15,000. Kamba gani 15,000 ya manila? Jamani, kile kidude cha kamba 15,000? Yaani kamba 10 wanasema 150,000. Koleo spedi ile 10,000. Bei zake sasa unajua eh? Haya. Hii diki nini? Diki hii ni 20.
Kamba za manila ndoo 10, spedi 20.
Diki 20 tena 10. Sawa? Spedi 20. Diki 20 tena.
Pamoja na
Hii sululu na 10 hii hapa.
okay. Sawa.
Kwa hii ndio taarifa mlionipa, mmesema ni matumizi ya fedha.
Majembe na usema.
Tena mmeandika hapa fedha iliyotumika mpaka sasa 2,395,400. Alafu hapa kwa mdomo mnasema hela hizi hatujatumia. Serikali inaamini maandishi. Hii si ndio taarifa mlionipa nayo? Si ndio inaenda kwenye faili? Mnasemaje hela hizi hamjatumia? Rudisheni hela hizi za wananchi. Hakuna ndoo ya shilingi 12,000. Hii kamati hii wananchi hii muiangalie mara mbili mbili. Yaani kama kamati au mmetumika nyinyi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, quotation kwanza tuliomba sisi kwa lugha tulifahamu, na ndio maana tulijitahidi sana tulipokuwa tunaenda kununua.
Hebu elezeni ukweli, maana kama siku ya nimewauliza pale, mnajua majukumu yenu na mmeniambia mmeenda kununua nyinyi.
Nilikuwa bado sijafika na ndio.
Ulikuwa hujafika. Nieleze ukweli ukoje.
Na ni kweli baadhi ya vifaa nilikuwa nimeviorodhesha hapa kulingana na Kiswahili nilichokuwa nimeandika kwenye quotation hizi, vitu ambavyo tulikuwa tumenunua kama sisi manunuzi.
Hivi kanunua nani? Hizi.
Hebu msikilize yeye kwanza utampa.
Ngoja kwanza, maana lugha sisi tulikuwa bado hatujafanya nini, hatujui, na tuling'ang'ania sana, tuseme jamani, tuandalie ni quotation ya Kiswahili ambapo tuende sambamba
Kinyia. Ya Kinyamwanga.
ya Kizungu kwa kidogo,
Wewe tulikuwa wote jana pale.
ndio.
Ah, sogea.
Kwa vitu ambavyo tulikuwa tumenunua baadhi ya vifaa ndio hivi ambapo nimesema
Ya Mkonge.
kamba hii milimita 10 ambapo ilikuwa ndio hesabu hizi,
15,000. Si ndio hii? Ndio hiyo hiyo. Kuna kamba 15,000 moja.
ndio hesabu. Sasa sisi tulikuwa hatujui mheshimiwa.
Wewe si ndio kamati ya manunuzi ndio ulionunua?
Ndio
Sasa si ndio hela hizi umetoa? Hela nyinyi ndio mliokusanya kwa wananchi. Wananchi wametoa hela michango yao. Mmeenda kununua kamba mnasema 15,000 moja. Yaani kile kidonge cha kamba cha mkonge kile 15,000.
walisema milimita 4, sijui sasa, sijui milimita. Hizo bei ndio tulikuwa tumekubaliana nayo.
Kwa hiyo ndio maana nakuuliza kwa nini mmetaka kununua ndoo shilingi 12,000? Ndoo ya namna gani?
Ndo maana nasema hapa, hata hapa ilipokuwa inazungumzwa, hata mimi mwenyewe ilikuwa kiulizo kama mimi binafsi. Na katika
Wewe unaonaga ndo kwa mfano kama ungekuwa wewe ndo unanunua shilingi ngapi tu nyumbani
ndoo tupu, mimi kama mimi nyumbani nilizoea kununua ndoo tupu kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni 5,000 6,000 kubwa.
Ndoo mlizonunua ni ndogo kubwa?
Bado hatujanunua.
Sasa mbona hapa mmeandika haya ni fedha mliotumia?
Manunuzi hatujanunua kabisa, yani ndio maana tuna
Hebu wewe unajua kusoma hapa imeandikwaje? Fedha iliyotumika mpaka sasa.
kwetu hata hesabu zetu.
Hii taarifa kaandika nani?
Sijajua sisi kwetu hapa ambapo ilikuwa inatumika.
Hii taarifa katayarisha nani?
Mkuu, hiyo taarifa imetayarishwa jana halmashauri,
Halmashauri ni kubwa. Nani katayarisha hii taarifa?
afisa mipango, ofisi ya mipango.
Yuko wapi afisa mipango? Nani alikupelekea data? Huyu mtendaji. Wewe ndio umepeleka taarifa kwa afisa mipango. Na wewe ndio ulikuwa unasoma.
Hapana mkuu, mimi jana niliandaa taarifa yangu.
Kama hii taarifa sio yako, wakati unanisomea ungesema mkuu, yani mkuu wa mkoa, hii taarifa si ya uongo. Sio samahani, unajua ulichokuwa unakifanya.
Wewe hizi bei unazikubali zote kwamba ni sahihi?
Bei sizikubali, ndio maana ndoo.
Kama sio sahihi, mbona umesema hapa?
Umesoma kwa nini?
Kusafisha eneo hapa 250,000. Eneo gani mliosafisha?
Mheshimiwa Diwani atakaongezea.
Ngoja samahani. Eneo gani mliosafisha kwa 250,000? Mtendaji, eneo lipi mliosafisha kwa 250,000?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama nilivyotangulia kusema awali, Mwanzoni niliandaa taarifa yangu,
Iko wapi hiyo taarifa uliyoandaa?
sikuweza kuichapa.
Mbona hii ndio umeisoma?
Mtendaji, kwa nini usijifunze kujibu unachoulizwa?
Wewe
Kwenye taarifa, kusafisha eneo imetumika 250,000.
tena umesoma wewe.
Eneo gani limesafishwa kwa 250,000?
Unionyeshe liko wapi?
Kama halipo sema hatujatumia pesa kusafisha.
Huyu mtafutie shughuli nyingine. Kwa sababu ameshaonyesha nia ovu tangu wakati wa mwanzo. Na hii kamati, hii kamati yote kwamba muiondoe pembeni. Rudini tena kwa wananchi waunde kamati ambayo inajumuisha watu wa kutoka pande zote mbili ambao wanatokana na nguvu ya wananchi. Sio hawa mnaowaweka yani nyinyi wenyewe kwa ajili ya kuja kupitisha mipango ya ujanja ujanja.
Na hiki kituo ni cha kata.
Haiwezekani. Wananchi wanatakiwa kata zote.
Kwa hiyo kihusishe kata.
Maana inaonekana hizi kamati zinaundwa kiujanja ujanja kuweka mtu ambaye kuja kama labda step, but huyu amekuwa mkweli, amezungumza, hajui chochote. Lakini hapa mnamuita mwenyekiti wa manunuzi, kuna wenye viti hapa wa mapokezi, kwenye viti sijui wa ujenzi. Bora wenye viti wa ujenzi ambao wamejieleza vizuri ndio wanaanza kujenga. Hajui mwenyekiti wa manunuzi hata imenunua, naye anashangaa ndio imenunua bei gani, wakati yeye ndio alikuwa yeye na majibu ya kwa niaba ya wananchi.
Shukuru sana kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiukweli taarifa hiyo ina changamoto mapema kabisa, lakini kwa kuanzia mimi nilifuatilia kwanza. Katika kamati hizi nimeweka watu wangu kwa ajili ya kufuatilia hasa kwenye manunuzi. Baada ya kwenda kwenye manunuzi kushindanisha Majaris na DMX, kamati zangu wale niliowaweka walinipa taarifa, bwana, tumekuta hiki na hiki na hiki. Nikauliza ni vitu gani mlivyochukua, wakaniambia hivyo vitu ambavyo vimefika site, lakini nikapinga hizo ndoo zisichukuliwe na kuletwa. Afisa manunuzi akasema tayari tumesha andaa quotation na tayari tumeshazipeleka halmashauri. Mimi nikakimbia kwa mkurugenzi siku ile wakati anaondoka, nikamwambia mkurugenzi, hawa manunuzi, mtu wa manunuzi mimi sina imani naye. Mipira ya shilingi 250,000 yeye ametuandikia 280,000. Mimi nimepita madukani nimekuta 250,000. Lakini ndoo za shilingi 5,000 kwa 3,500 ndoo ndogo zinasomeka shilingi 13,000. Sina imani naye. Lakini sululu hivyo hivyo sululu ya shilingi 8,000 mpaka 10,000 inasomeka kwa 13,000. Sina imani naye. Mkurugenzi alikuwa anajiandaa muda ule kuondoka kwenda Dodoma, akasema nitakaa nao niongee nao. Lakini kwa upande wa mtendaji wangu nadhani amekurupuka, sijui kama na yeye alikuwa anafuata mamlaka ya juu, na hisi amekurupuka kwenye kuandaa hilo, kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana kwamba vitu hivyo ambavyo tunaviona haviendani na thamani halisi tusivichukue. Lakini kwenye hilo jana aliandaa taarifa yake akanitumia wakati tuko mwakakati, ninayo kwenye simu. Lakini hilo jedwali la nyuma mimi sikuliona, na mpaka saizi nafika ndio naliona. Sasa muuliza hapa pembeni umefanyaje, anasema na yeye ametii mamlaka ya juu.
Alokuelekeza nani mamlaka ya juu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliandaa taarifa yangu, afisa mipango.
Aliyokuelekeza nani mamlaka? Afisa mipango. Afisa mipango, kwa nini umempotosha huyu afisa mtendaji?
Ndio mkuu. Mimi sijampotosha mkuu kwa sababu walivyokuwa naandaa walikuwa hii taarifa zilikuwa na timu yangu katika ofisi yangu.
Hii taarifa imeandaliwa na nani?
Hapo imeandaliwa mtendaji pamoja na mchumi mmoja anaitwa Nyingi.
Aliyoiandaa kabisa, walikuwa wote kwenye pamoja, aliyoiandaa ni nani?
Walikuwa wote pamoja kwa sababu taarifa tunavyoziandaa wanakuwepo na wenyewe wanapitia na nani.
Mlikuwa wote pamoja, mtendaji na huyo bwana Nyingi. Sasa afisa mipango anakukana bwana hapa.
Mkuu, mimi nimepigiwa jana kwenda kuchukua taarifa ikiwa tayari imesha taipiwa.
Kwa hiyo wewe hukuiandaa, si ndio?
Mimi sikuiandaa. Ndio.
Aliyoiandaa ni nani alikukabidhi?
Huyo afisa mipango anaitwa Nyingi.
Ndio Nyingi, ndio aliyoiandaa, ndio anahusika.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kwa nini umeisoma? Na kama ulikuwa unapinga pale pale ungeniambia. Yaani kwa mfano pale si tungekupigia makofi kwamba umenipa nikaanza kuanza kuiangalia, ambayo hii inaakisi hali halisi. Yaani vitu vidogo bado 2,300,000 tayari udanganyifu uko hivi. Je, kwenye milioni 300 za Mama Samia itakuwaje? DMO. Vituo vya afya vyote vina matumizi mabaya na haviishi. Au miradi ya Tunduma hapa haiishi. Msingi wake ni huo. Kuna matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na ndio maana ile hoja yenu unasemaga mnaanza majengo machache mna hofu hayatoisha.
Kwa sababu bei mnazoweka, mnazo koti za vifaa ni kubwa ambazo hazipo mahali popote. Hili hapa halikubaliki. Ndio. Kwa hiyo wakati mwingine tuna waadhibu hawa ni kwa sababu, lakini vitendo vinafanyika kule kule halmashauri. Lakini kwa sababu lazima watu waadhibu na kule wajua walisababisha, naye tutamwadhibu. Huyo tunamwadhibu kwa sababu tukiendelea kuacha ubovu huu, yani watu ambao hajiamini, ambao mkubwa wake akisema anajua kabisa anatenda, leo unaona wamekukana. Mtu yoyote kama mimi nikikupa taarifa, mwambie nipe kwa maandishi hayo maelekezo yako. Unabaki na maandishi, nasema maandishi haya yatoka kwa mkurugenzi. Kama hamna, fuata uhalisia wa mambo ulivyo. Sasa wewe sio kwamba ulipewa maelekezo ya hivi vya mdomo, nao ulikuwa mnufaika katika haya, na ndio maana ulikubali. Ingekuwa sio mnufaika pale ungetusema sema mkuu wa mkoa, taarifa iliyokuwa nayo sio sahihi na kusomea taarifa sahihi. Umeichukua, umeipokea tangu jana, umelala nayo, umeisoma, umetupa, alafu leo unasema kwamba uhusiki. Sio kweli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba samahani kwa hili ambalo limetokea. Ninakuhakikishia nitaendelea kusimamia kwa uadilifu na uaminifu kwenye huu mradi.
Kama utasimamia sio kituo hichi. Mkurugenzi atajua kupangia kazi nyingine, lakini sio hapa. Hapa lazima tuchukue hatua. Nimekubali msamaha wako, lakini sio kwa kuacha kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Sawa mzee?